Wakazi wa Bonde la Usangu katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamekiomba Chama cha Mapinduzi CCM kuingilia kati mgogoro wa ardhi unaoendelea wilayani humo. Baadhi ya wakazi waliofika mjini Dodoma kuonana na Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na Waziri Mkuu Mizengo Pinda wamesema baadhi ya watendaji wa serikali wanaotumia mgogoro huo kujineemesha kwa kuficha ukweli. Mwandishi wetu Idi Maalim anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Mbunge wa jimbo la Mbarali Modestus Kilufi akiuelezea mgogoro wa ardhi baina ya wananchi na mamlaka ya hifadhi za taifa TANAPA ambao unataka vijiji 10 vihamishwe kupisha kutambuliwa kwa eneo jipya la hifadhi hiyo, jambo ambalo wananchi hawa wanadai linapingana na agizo la Rais Dr. Jakaya Kikwete la mwaka 2010. Akizungumzia athari za mgogoro huo, Kilufi anasema kuwa zoezi la kwanza ambalo liliwahamisha wananchi katika kata ya Msangaji limewaacha wanafunzi wa shule zaidi ya 10 wakiwa hawana mahali pa kusoma mpaka sasa.
Wale wanafunzi wote walikuwa wanasoma katika shule hizo walitegemea watakwenda kule watazikuta shule ambako watakwenda kusoma, lakini kwa bahati mbaya sana hayo hayakutekelezwa. Kwa hiyo uhamisho ulifanyika bila kujua hawa wanafunzi wa shule 10 hizi wanakwenda wapi.
Ili kumaliza mgogoro huo, wananchi hao wametuma jopo la wawakilishi kuja mjini Dodoma ili kuonana na Waziri Mkuu Mizengo Pinda na Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kuwaalika Mbarali ili kumaliza kero yao.
Wilaya Mbarali kuna nini? Nilikuwa naomba kwamba wilaya Mbarali kama ni viongozi, hebu waje wachunguze, hata waandishi wa habari tujaribu kuwagharamia waje kule waangalie hali halisi. Maana hata viongozi wakija pale wanafikia hali mashauri.
Wakati huu sio wakati wa kutoa waraka. Wakati huu ni wakati wa wenyewe kuinuka kuja kusikiliza kilio pale. Maana face to face inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutumia maandishi. Unaweza ukaongeza ama ukapunguza, lakini wakiwepo inapendeza zaidi.
Mgogoro huu umefuruga sana wilaya ya Mbarali mpaka sasa. Mzee Jakaya Mrisho Kikwete alikuja kuwaomba kutangaza mkutano wa kura zake 2010. Akasema hakutakuwa na kitongoji wala kijiji kuongeza, mpaka ni ule ule wa kwanza. Sisi tunayezaliwa pale mpaka ule tunaujua.
Siwezi kueleza mambo mengi. Tunamuomba waziri mkuu akutane na sisi. Tunamuomba katibu mkuu akutane na sisi, asikilize maelezo yetu. Na hivi vitu vya kumalizia maelezo kwenye vikao na kwenye makaratasi tunamuomba. Sasa si wakati wa kumalizia maelezo kwenye makaratasi na kwenye vikao, aje aone, kwa sababu hao watu ni wajanja. Wamehamisha mawe yale usiku, wamepeleka kwenye watu wanakoishi.
Wakizungumzia masuala ya elimu, baadhi ya kina mama wanahofia watoto wao kukosa masomo kama ilivyokuwa kwa kata ya Msangaji. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.